Naam, kama unavyoona hapo ni mapokezi makubwa ambayo yanapokewa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuelekea Ikulu kukutana na mwenyeji wake Rais Tayyip Erdoğan wa Uturuki. Haya ni mapokezi ya kihistoria ambapo mapokezi kama haya yanayofanana na haya tuliyaona kule nchini Norway wakati Mheshimiwa Rais akipokewa na mfalme wa Norway. Hii ni heshima kubwa, ni heshima kubwa kwake, lakini ni heshima kubwa kwa taifa la Tanzania. Safari hizi za Mheshimiwa Rais imekuwa ni chachu kubwa ya maendeleo ya nchi yetu, hasa katika diplomasia ya kiuchumi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akionekana akisindikizwa na farasi, askari wa farasi na bendera ya taifa letu ikipepea na bendera ya taifa ya Uturuki kuonyesha ushirikiano na urafiki na mahusiano ya kidiplomasia yaliyopo baina ya nchi zetu. Ziara hii ambayo inahusiana na mambo mengi, lakini hasa ni katika kukuza mahusiano na nchi hizi mbili na kuendeleza sera ya diplomasia ya kiuchumi ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa ameipa kipaumbele tangu ameingia katika madaraka, na tumeona matokeo makubwa chanya kwa nchi yetu na mafanikio makubwa ambayo hasa ukizingatia, ukiangalia kwa mfano Waturuki, Uturuki ina uwekezaji mkubwa nchini Tanzania, ina kazi nyingi nchini Tanzania, ni mdau mkubwa wa maendeleo wa nchi yetu. Kwa safari hii tunaamini kabisa inakwenda kufungua milango mingine mikubwa zaidi ya mashirikiano na ya kiuchumi zaidi.